Yetu Sheikh Alfan Kiumbe na Sheikh Omar Himidi. Karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwanza napenda kuchukua shukrani za dhati kabisa kwa watu wote ambao wameshiriki kwa njia moja ama nyingine kufanikisha hili. Nilikuwa namwambia Sheikh wa mkoa wa Mwanza, tunamwexport na Mwanza, wakati tunatembea kutoka pale madrasa, kwamba hiki tunachokifanya ni kitu kikubwa sana. Wenzetu kwenye baadhi ya mikoa, na mfano uliompa ni mkoa wa Tanga, wanafanya hivi kwa kiwango kikubwa sana na taasisi zao ni imara sana, na kwa hiyo hii ni kama changamoto kwetu.
Allahu akbar.
Yeye amenipa changamoto ya Maulid, Maulid tutafanya, nishamwambia nenda tufanye pamoja.
Inshallah.
Nishamwambia hapa hapa, nimemwambia kwa utaratibu tufanye pamoja, lakini ni muhimu pia kuendeleza hili kwa kote, na hata ikiwa ni kwa wakubwa wote, iwe ni kwa Sheikh Abdul Muhsin, iwe ni kwa Sheikh Burwa, iwe ni hapa, hata kama itakuwa ni mara tatu kwa mwaka.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hili ni jambo ambalo tunapaswa kulifanya na lina maana kubwa sana. Na mimi nilikuwa nataka nichukue hii changamoto, nikae na baadhi ya viongozi tuweze kuona namna gani ambapo tunaofanya huu utamaduni usisimame, ili kuimarisha taasisi zetu na kujiimarisha wenyewe.
Allahu akbar.
Zingine sisi mambo yetu ya siasa huko mnafanya mambo mengi, lakini angalau mara moja kwa mwaka tukiwa hivi na kuwarehemu wazee wetu na kadhalika, Mungu anafungua njia, anatuonyesha njia, anatupa baraka tuweze kwenda mbele huko tunakotakiwa kwenda. Kwa mimi napenda kuwashukuru sana, kuwapongeza sana kwa kazi ya siku zote tatu. Nilikuwa Sheikh Westu ananipa taarifa ya siku zote. Kwa ananipa taarifa mpaka jana, amenipa taarifa baada ya watu kuhitimu, na leo na jana kuongea na Sheikh wa mkoa akanisisitiza sana umuhimu wa kuwepo hapa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kufika na nimeweza kuwaona wazee wangu, nimeweza kuwarehemu viongozi wetu. Na nataka kusema kwamba tutafanya utamaduni kuwa wa kudumu, kama Mwenyezi Mungu atusaidie tuliwezeshe hilo tuweze kufanya kuwa utamaduni wa kudumu. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa mbunge ambaye ni mwazima kidogo kiti, apashepashe moto, awasalimie na yeye na aombe anataka kuyaomba. Karibu genda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.